Nikuabudu Bwana,
Bwana, nikujue,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikuabudu,
nikujue,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuabudu,
nikufahamu,
fahamu, nikuabudu,
Asante Malkia, asante Mungu na Jehova Saria, Tororo Sori Sibiti Zikos. Ori Karia Lina Yosaidi.
Bwana, siku zote nikuabudu Bwana,
Ori Bosaya Lina Yosori Koria
ninapenda nikuabudu Bwana,
Ori Bosaria Nebosari Bori Sabo. Ori Karia Neria Bori.
ninapenda nikuabudu Bwana,
Ori Karia Neria Bori Sari Bosari. Bori Saria Bori.
siku zote nikuabudu
Saria Nebos.
Bwana, siku zote
nikuabudu
Bwana, nikujue,
nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikujue,
nikujue, nikuabudu, nikuabudu, nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikupende,
nikupende,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikupende,
nikupende,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuishie, nikuishie, nikuabudu,
nikuabudu,
nikupende,
nikupende,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikujue,
nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikupende,
nikupende,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuelewe,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuishie,
nikuishie,
nikuabudu.
nikuabudu.
Oh, ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana, ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana, ninapenda, ninapenda nikuabudu ewe Bwana, siku zote zote nikuabudu Siku zote, siku zote nikuabudu Bwana. Ninapenda, ninapenda nikuabudu, Bwana. Siku zote, siku zote nikuabudu Bwana. Mimi ninapenda, ninapenda nikuabudu Bwana. Siku zote, siku zote nikuabudu Bwana. Nikujue, nikujue, nikuabudu, nikuabudu, nikufahamu, nikufahamu, nikuabudu, nikuabudu, nikupende, nikupende, nikuabudu, nikuabudu, nikujue, nikujue, nikuabudu, nikuabudu, nikufahamu, nikufahamu, nikuabudu, nikuabudu, nikujue, nikujue, nikuabudu, nikuabudu, oh, nikuelewe, nikuelewe, nikuabudu, nikuabudu, nikujue, nikujue, nikuabudu, nikuabudu, nikupende, nikupende, nikuabudu, nikuabudu, mimi nikupende, nikupende, hey, nikuabudu, nikuabudu, ah, ninapenda nikuabudu Bwana.
Sokorobobokonda, Sakarababakanda, Karabakanda Rabasi, Sorokonobokonda, Rabakarabakanda, Karabakanda Rabasi, Robokorabakanda, Sakarabakanda Rabasi, Sorobosukarabakanda, Korobosikerebokonda, Rabatakarabakaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ah, hallelujah, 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 hallelujah.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Yesu, asante Mtakatifu Mungu. Sakarabakanda rabasiki, katika jina la Yesu. Sankarabasiki, sakarabasika, sakarabasika, sakarabasiki, robo konda sika, rabakanda rabasiki, sakarabasiki, sokorobo konda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante
Wewe ni chanzo cha uhai wangu na kuabudu.
Baba Mungu wangu mtakatifu, nakutukuza. Asante mweza, asante kimbilio uliye hai. Nasogea mbele zako mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba yangu Mungu mtakatifu, nanyenyekea kwako Mungu mwenye nguvu. Angalia Baba Mungu, watoto hawa na kabidhi mikononi mwako Baba, ukajidhihirishe kule uendako kwenye darasa lao, ukajifunue Roho Mtakatifu, ukawatumie walimu wao kwa utukufu wako.
Navunja na ng'oa na bomoa kila pando ambalo si la kimungu ndani yao, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, na watakasa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, kawatamia na kuwakumbatia, ukawafundishe mwenyewe kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina. Amina. Watoto, kila Jumapili tutaomba kabla ya kuingia darasani kwenu, lakini hamtakuja hapa mbele. Mtakaa pale kwenye viti vyenu kule, nitawaombea alafu mtaenda. Sawa? Mungu awabariki sana. Mwalimu, mkachukue na Mungu awabariki. Amina. Baba yangu, nasema asante tena kwa siku nyingine nzuri. Niko mbele za watumishi wako, watoto wako mahali hapa. Baba yangu, nawatambua na kuwajua, hakuna ficho mbele zako. Kila mmoja wetu Baba Mungu namfahamu na kumjua. Roho Mtakatifu kajifunue, kaseme na sisi, kajidhihirishe. Sema na mioyo yetu mahali hapa. Sema na baba huyu, mama huyu, binti, kijana, mtoto kwa mzee. Sema nasi mahali hapa. Roho wa uweza kajifunue kwa mafunuo makuu. Yesu Kristo, mamlaka na nguvu zako zikawe juu yangu kwa utukufu wako, katika jina la Yesu. Asante Bwana kushukuru, asante na kutukuza katika jina la Yesu. Shika fahamu yangu, akili yangu, nafsi na roho yangu, kinywa changu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu tawala, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina. Amina. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu tena kwa siku nyingine nzuri. Tuko nyumbani mwa Bwana mahali hapa kujifunza yale ambayo yanatupasa kuenenda. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, maisha ya wokovu ni maisha ya mtu mwenyewe. Biblia inasema hivi, Yesu kipindi anaongea na yule mtu ambaye aliomba nifuate, akasema singoje nikaage wazazi wangu, akaambia hivi, lazima ujikane, ubebe msalaba wako mwenyewe umfuate Yesu. Amina. Njia ya mbinguni ni nyembamba na ambao wanaiona ni wachache, na mbinguni tunakwenda kwa kung'ang'ana. Kuzimu unakwenda kwa kusukumwa, lakini mbinguni kwa kung'ang'ana. Kuzimu unasukumwa, mbinguni unavutwa kwamba usiingie. Saona ugumu uliopo, kwamba sehemu zingine unasukumwa uende, lakini sehemu nyingine unakwenda alafu unavutwa nyuma usiende. Mbinguni ni sehemu ambayo unavutwa usiende. Shetani anakuvuta kwa kila namna. Kwa hiyo lazima kupambana ili kujinasua kwenye mkono wa shetani ili uende ukiwa free. Asubuhi leo tulisoma kuhusu swala la Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu anatufundisha, anatukumbusha na kutuongoza, kutusaidia. Ukiona kwamba bado kuna ugumu, basi kuna vita ambavyo bado havijakaa sawa kwako. Mungu asaidie sana. Biblia inasema, Biblia inatufundisha kwa kila hatua ambayo tunapitia, Biblia inatuongoza kwamba tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki, tusifanye hiki. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu ni mwingi wa rehema, Mungu wa upendo, Mungu wa amani. Yeye ametuachia kila kitu wazi. Ni sisi wenyewe maamuzi yetu kuamua kusuka au kunyoa, kuamua kumfuata Mungu au la. Amina. Kwa jukumu hilo ni mimi na wewe. Mimi jukumu langu ni kufundisha kwamba njia ambayo ya kupita ni hii. Bwana asifiwe sana. Kukufundisha ili siku moja usiseme kwamba sijasikia, kwamba sijaambiwa. Wiki hii Ilikuwa ni wiki ya kuvunja madhabahu. Wale ambao walikuwepo, mimi mwenyewe nilikuwa navunja ya kwangu. Sina mbingu ya kumpeleka mtu, lakini mbingu iliyopo na mimi mwenyewe pia nang'ang'ana niingie hapo na kufundisha. Kwa nini? Kwa sababu nimepewa mamlaka ya kufundisha. Bwana asifiwe sana. Kuna mchungaji umekaa nyuma sijakuona. Karibu mbele. Amina. Na jukumu la kukufundisha kwamba njia ya kuiendea, lakini mimi mwenyewe pia nang'ang'ana. Amina, kwenda huko. Amina. Kwa hiyo ndugu zangu, sasa tunajifunza, ni vyema kujifunza na kukubali kufundishika. Usipokubali hatuwezi kwenda. Ni kama vile mtu mwenye elimu yake alafu asitumie elimu yake, haina maana. Siku moja Waisraeli waling'ang'anikia, oh, tuwe na wafalme kama nchi zingine. Mungu akamwambia, jamani, mimi ndo Mungu wenu, ndo mfalme kwenu. Ah, hapana, tuwe na mtu mfalme. Akawapatia Sauli. Sauli ni mwanadamu tu, pewa ufalme, akawaongoza Waisraeli. Ikaenda ikaenda. Siku moja Mungu akamwambia Sauli, fungua pale Samueli wa kwanza, bila shaka sura ya 15. Wewe na kipi kwanza? Kama ni sura ya 15 au 14. Samueli wa kwanza 15. Ni sawa. 15. Biblia inasema hivi. Anasema wakati huo Samueli akamwambia Sauli. Samueli anamwambia mfalme Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki aliyowatenda Waisraeli, jinsi alivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enenda ukawapiga Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala usiwaachie, bali waue mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Samueli akawaita watu wakahesabu huko Telaimu askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikiria mji wa Amaleki akauvizia bondeni. Sauli akawaambia Wakeni, haya enendeni zenu mkashuke ili kujijenga na Amaleki, kujitenga na Amaleki nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Amaleki. Sauli akawapiga Amaleki toka Havila wendapo Shuri uliokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilicho kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma. Maneno haya ni Samueli anamwambia Sauli jinsi vile alivyoambiwa na Bwana kwamba nenda kawapiga Waamaleki wote, aliye mkubwa hata aliye mdogo. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mchungaji mahali hapa. Amina. Nimepewa agizo la kwako. Na muda mwingine unasema maana mchungaji haoni, mchungaji hasikii. Nasikia, naona, lakini nafanya kile ambacho naambiwa kufanya. Nikiambiwa kufanya, nafanya. Nisipoambiwa kufanya, sifanyi. Sababu sina mbingu ya kumpeleka mtu, ila na Roho Mtakatifu wa kunisaidia kuwaongoza watu kuingia mbinguni. Naposema kwamba fanya hivi, fanya. Usipofanya ni mbaya. Nikwambia usifanye hivi, usifanye. Ukifanya ni mbaya. Samueli anamwambia Sauli, nenda kaangamize. Sauli anasema hivi vinono nitafanya kwa ajili ya Bwana, akaviacha. Samueli tena anarudi kwa Sauli pale juu 10. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli. Neno la Bwana alikumjia Sauli, lilimjia Samueli ambaye si askari, ni nabii tu. Anasemaje? Kusema najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Bwana asifiwe sana. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama amejisimamishia ukumbusho. Akageuka, akapita, akaelekea, akateremkia Gilgali. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake ni nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe nao usikia? Sauli akasema, nimewaleta kutoka kwa Amaleki, maana watu walioacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana. Ilikuwa mbaya? Eti? Ilikuwa mbaya? Sauli ameamua kwamba vile vinono vizuri kwamba kwa ajili ya sadaka ya Bwana. Ilikuwa ni mbaya kumtolea Mungu sadaka? Haikuwa mbaya. Lakini Mungu anakataa. Je, dhabihu ni bora kuliko kutii? Mungu asaidie sana. Haijalishi ni jambo gani jema utafanya, lakini kama amesema usifanye, usifanye. Amina. Kama amesema usifanye, usifanye. Mungu asaidie sana. Mungu awabariki. Leo tutaendelea kujifunza yale ambayo tulisoma wiki ya jana. Wiki nzima tulikuwa na maombi mahali hapa. Maombi ya kuvunja, kubomoa, kuharibu.
Madhabahu ambazo zilijengwa. Na hizi madhabahu wiki ya jana tuliziona kwamba madhabahu zikijengwa zinamfuatilia mtu. Amina. Watu wengi leo wanapita hapo, mpaka watumishi anatumika, lakini kuna madhabahu ambayo inamfuatilia na inamtesa. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu huwa haifi milele. Ni agano ambalo huwa linasimama milele. Ndio maana madhabahu ambayo isimamishwa na Ibrahimu siku ile anamtoa Isaka kama sadaka, Mungu akamzuia, ile madhabahu mpaka leo inadumu. Kwamba ukibariki Israeli, uzao wa Ibrahimu utabarikiwa, na ukimlani Israeli, mzao wa Ibrahimu utalaaniwa. Kwa sababu ni ahadi ambayo Mungu aliitoa juu ya madhabahu siku ambayo Ibrahimu alitimiza lile ombi ambalo Mungu alimwambia kwamba mtoe Isaka kuwa sadaka. Mungu asaidie sana. Madhabahu haifi. Madhabahu inakufa tu kama ipo madhabahu kubwa yenye nguvu kuzidi hiyo madhabahu ambayo imesimamishwa. Nimemwangalia Wafilisti wamevamia Waisraeli, wamechukua sanduku la agano la Israeli, sanduku la Mungu, wakalitia kwenye chumba cha nani? Mungu wao. Fika asubuhi Mungu wao yuko chini, madhabahu yao imevunjika. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu yenye nguvu ilisimama mbele yake. Hii tuliangalia wiki ya jana. Tena nikawaomba, jamani, wiki ijayo tuna maombi ya kuvunja madhabahu. Lakini Mungu nisamehe sana, Mungu nisaidie sana, ni wachache sana ambao walikuja. Wachache sana na walivunja. Mungu awabariki. Kuomba ni kuzuri sana. Kuombewa ni kuzuri, lakini kuomba, kujiombea ni kuzuri sana. Nimewaambia hivi, kuzimu unasukumwa kuingia, lakini mbinguni unavutwa usiingie. Kuzimu unasukumwa kuingia, nenda, nenda, nenda. Ndio maana kuna kila kitu, yani kila kukicha asubuhi, kila kukicha jambo jipya linaibuliwa, ili mradi tu wengi waingie, wanasa waingie kuzimu. Siku moja nilikuwa wapi? Kwa toka Mbulu, niko maeneo ya Mto wa Mbu. Pale Mto wa Mbu kuna uwanja, jamaa wanafanya injili, wanahubiri. Yaani kana angalia, niko kwenye basi naangalia mpaka nasikitika. Yaani watu ni wachache sana, wachache wenyewe tu wale ambao wanahubiri, wanakwaya wao na baadhi ya watu wengine wana time hawana, piga mambo yao kabisa, piga mambo yao, wanaendelea. Kwa nini? Kwa sababu mtu mwingine anasema pale hivyo itakuwaje nikienda pale, utaonaje mimi nikienda pale? Anajisikia aibu. Unajua hata Beko ambao wameamini ni wengi sana, unajua, na watamani kuingia mahali hapo, lakini tunajisikia hivyo nikienda pale hivyo watanionaje kwamba nimeokoka, mimi kijana, watanichukuliaje? Unajisikia vibaya kwa Mungu wako. Kati wao jamaa mchana kweupe pawazi kabisa, anatia mkeka wake pale na naendelea na ibada. Hata Mungu wao hajui kama yupo au hayupo. Mungu asaidie.
Tambua kwamba unavutwa usiingie. Kwani wewe mwenyewe nguvu zako kumaanisha kuamua kwamba mimi nataka niingie mbinguni kwa gharama yoyote. Nampenda Stefano. Stefano alisimama mbele ya umati tena wenye nguvu, wakuu wa dini, anasema yuko Yesu. Akawapiga injili. Anasema huyu jamaa anakufuru. Wakaamua kumpiga mawe, lakini anapigwa mawe bado anasimama kumshuhudia Kristo. Anasimama kumshuhudia Kristo. Kwa hiyo tunaweza leo hii bakola moja tu, aingie tuna fimbo tu hapa, fimbo tu, fimbo tu, sio bunduki, fimbo. Anayempenda Yesu huku akunja sura, sura mbaya, asiyempenda huku, alafu anafuata pasta, bakola nguvu, wa aenda chini ule mlango mdogo, fimbo tu, ule mlango mdogo. Mungu asaidie sana. Lazima tumaanishe. Lakini kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinatuvuta. Mbinguni tunavutwa, lakini kuzimu tunasukumwa. Hizi madhabahu zote ambazo zimeinuka zinamvuta mtu asimjue Mungu. Na mbaya zaidi, sisi wa Afrika wote, hakuna Mwafrika ambaye ana mzimu. Kweli uongo? Aniambie mtu yupo nani? 98% ya Waafrika sosi yao kwenye mizimu. Dini tumeletewa tu sisi huku. Nchi ya kwanza kuingia na dini ni Misri. Penda usipende, ndio nchi ya kwanza kuingia dini. Yesu mwenyewe alikimbilia Misri ili asiwe na Herode. Kimbilia Misri, Afrika. Lakini ndio sehemu ambayo ina miungu ya kutosha. Miungu ya kutosha. Kwa hiyo kila mahali kuna mizimu, mizimu, mizimu. Kuna madhabahu za mizimu, kuna madhabahu za kichawi, kuna madhabahu za kila kitu zimejengwa. Alafu mimi na wewe leo tunampokea Yesu. Kuvunja madhabahu hatutaki. Usitegemee kama utatoka. Si rahisi. Si rahisi. Mfano mzuri tu, tunakaa hapa Arusha. Kuna sehemu kule juu Meru, jamaa anasema ardhi ya Meru hauziwi mtu mwingine bwana. Anauziwa Meru mwenyewe kule kwao juu. Kwa nini? Kwa sababu robo umecheka, ni kweli eh? Meru hauziani ardhi kwa mtu mwingine, ni wao wenyewe wanauziana. Nenda Moshi hapo. This May, Julai ifike Desemba, mpaka nauli za mabasi zinajaa kwa ajili yao ya Arusha. Kwa nini? Kwa nini wanatoka kote huko kwenda kwao? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Basi siseme hivyo. Kwa nini? Kuna madhabahu ambazo wanaziabudu, wanazitukuza. Siku moja mzungu mmoja alikuwa anafundisha hapa, shazungumza siku moja. Sema mama mmoja alikuwa na tabia ya kupika nyama sufuria hizi, sufuria mbili. Pika nyama tu, nyama zile anapika sufuria mbili, sufuria nyingine na sufuria nyingine. Anapika zinaiva na unga wanakula. Huyo ni mama. Akaja akazaa binti. Binti akakua kwenye mkono wa mama. Anaona jinsi vile mama anafanya. Mimi mama yangu alikuwa ananiambia hivi, ukichukua njegere ukizichambua simbichi, ukizipepeta namna hii kwenye ungo haziivi. Kweli nikakaa namna hiyo, nikaamini hivyo kwamba ukizipeta namna hiyo haziivi. Sababu sijauliza, lakini nimeamini namna hiyo. Hiyo mama ni hivyo hivyo.
Anapika sufuria ya kwanza na ya pili. Binti amekuwa akaja akaolewa. Mimi ana uwezo. Naye akawa anapika nyama sufuria mbili. Umeona? Akaenda akazaa binti na yeye. Kuzaa binti, binti akahoji, mama, kwa nini unapika nyama sufuria mbili? Sema mimi sijui, muulize bibi yako. Na ashukuriwe Mungu, bibi mzima, mjukuu mpaka kwa bibi. Bibi, kwa nini mama anapika nyama sufuria mbili? Sema nikuulize wewe. Asema kweli, mimi zamani nilikuwa na sufuria ndogo ndogo mbili, sina sufuria kubwa. Ndio maana nilikuwa nafanya nini? Napika sufuria mbili. Mama ana sufuria kubwa lakini anapika sufuria mbili. Mungu asaidie sana. Amebeba kwa mama, ameenda naye. Amina. Ndio jinsi vile ilivyo. Wachaga wengine hawajui Moshi kuna nini. Na Desemba huyo pa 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 pa. Kwa nini? Bibi alifanya, mama amefanya, na anakwenda. Wanachinja, wanakula, wanashangilia, wanaondoka. Madhabahu itaendelea kumvuta huyu mtu, kumvuta mpaka. Siku moja nikiwa mjini hapo, jamaa yangu mmoja ana ofisi pale, kaenda. Kwenye hiyo ofisi nafikiri mlango wa 4 upande wa pili yake barabara. Duka moja zuri kubwa la mayeboyebo. Kwa kubwa limejaa mpaka nje limefurika. Baba Mchaga, mama Mchaga. Siku moja wakiwa dukani, si nini walipishana jamaa wale, mtu na mke wake, wakagombana. Kila Mchaga anasema basi. Miezi mitatu mbele haikwisha, duka likafungwa kabisa, wamefilisika. Kumbe wanajua masharti yao wenyewe kwamba nini madhara yaliyopo, lakini kwa hiyo lazima hizi roho kuzivunja ili tutoke, ndugu yangu, ili utoke ndugu yangu, lazima kuvunja madhabahu. Tena leo tutavunja madhabahu. Kila aliyeshikwa na madhabahu tutavunja. Tutavunja. Wiki ya jana tulijiombea. Kujiombea ni kuzuri, kuomba no, kujiombea ni kuzuri zaidi. Kuomba ni kuzuri, lakini kujiombea kuzuri. Basi tutaombeana. Amina. At least basi tukate hizo madhabahu, na Mungu atafanya. Mungu atafanya. Ukimaanisha Mungu anafanya. Mambo ya kiroho yanakwenda rohoni. Yanakwenda rohoni. Ukienda mwilini uyapati. Ili uvunje lazima uingie rohoni. Lazima umaanishe kuomba. Lazima umaanishe kuvunja. Lazima. Ukivunja zitavunjika. Ujue ni kama vile simu. Kama hakuna network hamtaelewana. Sema halo, nakusikia halo, halo, halo. Lakini kama hali ni shwari mtazungumza vizuri. Kama hali si shwari utamsikia kwa kuyumba yumba. Kama nakusikia hapo umepotea. Ndio jinsi ilivyo hata kiroho pia. Sasa cha kwanza, network ya kwanza, Mtakatifu. Ndio maana watu wengine tunaimba. Samahani praise team, natoa mfano kwenu, si ndio? Praise team, samahani natoa mfano kwenu, mjisikie amani. Amina. Hebu nipige picha. Mimi mchungaji, ili nisimame madhabahuni, najiamini kwamba niko vizuri. Siku ukiona nimekaa kule nyuma, pastor njoo mbele, nimekaa kule nyuma, basi hiyo imeboronga. Imeboronga. Naanzaje? Kusimama mbele za Bwana nikiwa nimeboronga? Naanzaje? Lakini praise team Jumatatu ulikuwa kwenye uzinzi, leo hapa Bwana asifiwe. Huyo Mungu jana kesho kama sio sasa.
Bila hofu wala oga unakuja kuimbisha. Hii tabia ikome. Kama yuko mahali hapa, kama ni mfano kwa praise team nimesema. Sawa? Msije mkatolea macho mkasema nasema mfano. Ila kama mfano huu umekugusa, basi usije kuimba. Wewe kaa tu huko. Praise team kwaya njooni, wewe ng'ang'ania kiti chako. Kaa kwenye kiti chako usije mbele. Wala kufuati mtu kukuuliza. Kwa nini? Ni bora muimbe wawili. Mama yoyo, kwaya ya Umasaini, Furaha kwaya, mkono juu. Furaha kwaya, mkono juu, usiogope. Mwingine kwa wapi yule? Mlikuwa wawili sasa kuimba. Kawai. Kawai. Amina. Mungu awabariki. Mlikuwa wawili tu hapa. Lakini walimba. Kabisa walimba. Walimba. Ni bora muimbe wawili lakini mmeimba. Ni bora imbe mmoja basi. Na wewe ukisikia kuimba, wewe ndio uko peke yako pale, imba, wewe ndio mtakatifu siku hiyo. Imba. Na Roho Mtakatifu atashuka kupitia wewe. Hapa juu hapa, hata kama wako wachungaji 10, lakini mmoja tu anasimama kuhubiri, si ndio? Je, watu hawasikii? Hawapokei? Si wanapokea? Basi hata wewe mmoja njoo uimbe mahali hapa. Kama wewe ndio uko sawa sawa, imba. Mpiga keyboard hauko sawa, acha. Mpiga drum hauko sawa, acha. Sema Mungu nisaidie. Labda fanya toba kwanza. Maanisha. Amina. Ni bora tumuimbie Mungu kapela, lakini katika utakatifu. Hakuna mwimbaji atapiga keyboard, atapiga drums, tutasonga. Anasema hivi, hujui duniani, hujui Mungu wa ajabu sana. Mungu anatukuzwa kwa kila kitu. Nani anamfahamu punda? Kiongwe, punda Kimasai. Amina, sifahamu eh? Piga, angalia sauti yake. Lakini yani wala hajivungi. Kila baada ya lisali moja kupita au masaa mawili lazima alie. Tena kwa mbwembwe zote. Wanafahamu Masai vizuri. Sasa punda analiaga, nini anafanyaga mara ya mwisho? Lakini wala lazima alie, kweli uongo? Asikie aibu. Watu wanamtukuza Mungu. Kuna chura na sauti mbaya sana. Lakini ajisikia aibu. Anamtukuza Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Leo tunakuvunja. Tutavunja, tutaharibu. Lakini kuvunja huko sasa tutaenda kuomba pamoja. Sasa muda ambao umebakia tuombe kwa kila mmoja ambaye amefika mahali hapa. Tuvunje. Hebu vunja madhabahu, vunja zenye kufuatilia. Ni kipi ambacho kinafuatilia? Kuna wengine yani anatembea tu mbili tatu kajikwaa. Yeye, mama yake, ndugu yake. Hebu tuvunje. Vunja roho za kimaskini, vunja roho za magonjwa. Hizo roho ili zifanye kazi, kuna madhabahu ambayo imetuma hiyo roho. Niliwaambia jini hawezi kwenda mahali kwa mtu kumvamia kama hajatumwa kwenda. Na ili atumwe lazima sala ilifanyika, sadaka ilifanyika. Madhabahu ni nini? Ni sala na sadaka. Sehemu ambayo sala na sadaka inapatikana pana madhabahu. Kwa hiyo ili aende lazima madhabahu ijengwe mahali. Anatumwa jini kumvamia mtu. Majini yapo tu huko nje, yapo tu, sio nilisema mahali hapa. Mama mwingine anatembea barabarani na sehemu unasisimka tu. Yapo. Yapo. Kama hajatumwa kukuvamia, hawezi kukuvamia. Ili akuvamie lazima madhabahu iwepo, sala na sadaka itolewe.
Kwa hiyo jini aende mahali lazima alipewa kitu. Sadaka hii, na ukubwa wa sadaka ndio ukubwa wa kazi na ukubwa wa jini ambaye anatuma. Usitegemee sadaka ya njiwa sasa na sadaka ya ng'ombe. Sio sawa. Mungu asaidie sana. Ndio maana hakuna sadaka kubwa kuzidi damu ya Yesu. Hakuna. Hakuna. Kama shetani angejitoa kuwa sadaka labda kidogo, lakini bado kwa Yesu asingeweza, maana alipigwa. Kwa hiyo bado madhabahu zote, madhabahu ya Yesu ziko chini, zinavunjika. Mungu asaidie sana. Kwa hiyo vunja kila madhabahu ambayo inakufuatilia. Magonjwa, umaskini, kutokuendelea. Mwingine dada amezalia nyumbani, anazalia nyumbani, mtampiga mtoto bure. Sio kosa lake, ni madhabahu inafanya kazi, haiwezi kumwacha. Utamfuatilia tu, utamfuatilia tu. Kwa hiyo lazima kuvunja madhabahu. Mungu asaidie sana. Nani nakuvunja? Ni mimi na wewe. Tutasimama mahali hapa, tutamwabudu Mungu, alafu tutaingia kwenda kuvunja. Tutavunja hizo madhabahu. Hebu omba, omba. Taomba, mwisho nitakwenda kukuombea, tutamaliza. Amina. Natamani tuvunje. Wewe ambaye unatamani kuwa huru, basi vunja. Ila wewe ambaye umerelax imetosha, wewe bakia. Unajua kuna wengine wanapenda kuwa jinsi vile walivyo. Kuna wengine wanapenda. Mfano, hakuna watu ambao mimi siwaelewagi kama wachawi. Wachawi watu wa ajabu sana. Wachawi sijafahamu vifungo vyao. Unajua siku moja nisemaje? Yaani natamani kama ningekuwa mchawi kwanza alafu ndio niokoke. Kwa nini ujue? Ningejua siri zao. Sipati picha, sipati picha. Mtu anakamatwa kwenye uchawi, anapigwa na nguvu za Mungu, anaanguka, anaumia. Alafu kesho mchawi tena. Hivyo akili timamu kweli hiyo? Unajua ingia akilini. Haingii akilini. Haingii akilini kweli. Hivyo jamani, una ladha gani huo uchawi? Jamani, eti mchawi ambaye yuko mahali hapa ama yuko mahali hapa, sasa niambie tu. Sisi tunasema tu alafu natulia. Tunapotezea sisi. Yaani kama vile hatujasikia wala kukuona. Kama uko mahali hapa, sema basi. Kuna ladha gani eti? Hamna. Ina maana kama mpo, ina maana kama upo umekaa kimya, ina maana kwamba leo una nini? Unamwasi Bwana wako. Hamna. Nijue kuna kitu gani? Nini ladha? Yaani ujasiri unapigwa. Maana mimi kwa Yesu nikipigwa naanguka nasimama. Kwa nini? Yesu si mzuri? Yesu mzuri. Mtu amejikwaa anaanguka, Bwana nisamehe, nimejikwaa, nimepigwa. Naendelea. Yesu mzuri. Sana yeye mchawi. Wasaidie sana Yesu. Mungu awasaidie wachawi. Waokoke, wabadilike. Amina. Amina. Basi tumwabudu Mungu, tumwabudu Mungu alafu tuingie twende tuombe. Hebu tuvunje hizi madhabahu. Vunja, bomoa, haribu. Watu wengine mahali hapa ni matajiri sana. Watu wengine mahali hapa ni wakubwa sana. Wana nafasi kubwa. Wana vibali vikubwa. Lakini adui amewashika kwa sababu tu wameokoka. Alafu mbaya zaidi, furaha ya adui ni wewe kuumia. Ndio furaha yake. Ndio maana mwizi anaiba anapigwa. Akiachiwa tu anakaa mwezi mmoja, akipona anaiba tena. Anapigwa. Kwa Sababu gani? Kuna madhabahu ya wizi kwake inamtesa. Na furaha hiyo madhabahu ni kumwona anaumia. Mungu asaidie sana. Tutasimama tumwabudu Mungu, alafu tutaingia kwenda kuomba. Hebu tusimame tumwabudu Mungu. Abudu kwa kuzama kwa kumaanisha. Abudu kwa kuzama kumaanisha. Abudu kwa kuzama kumaanisha. Zama maanisha. Zama maanisha. Zama, zama. Tuvunje madhabahu zote. Tuvunje, tuvunje, tubomoe, tuharibu. Tuvunje, tubomoe, tuharibu. Na Mungu aliye hai atathibitika, atajifunua yeye mwenyewe, atajidhihirisha yeye mwenyewe katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Tuende mbele za Mungu, tumwabudu Mungu. Mwambie moyo wako uwazi, mioyo yetu iwazi mbele za Mungu. Inua mikono yako juu, tumwabudu Mungu. Moyo wangu uwazi. Moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, mimi nipo hapa, uniguse Bwana, moyo wangu uwazi. Mimi nipo hapa, unione Bwana wangu, moyo wangu uwazi, moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, moyo wangu wazi. Mimi nipo hapa, uniguse Bwana, moyo wangu wazi. Mimi nipo hapa, uniguse Bwana, moyo wangu uwazi. Mimi nipo hapa, uniguse Bwana, moyo wangu uwazi, moyo wangu wazi, moyo wangu wazi. Achilia moyo wako wazi kwa Bwana. Moyo wangu wazi, mimi nipo hapa, uniguse Bwana, moyo wangu wazi. Sisi tupo hapa, utuguse Bwana, moyo wangu uwazi. Mimi nipo hapa, uniguse tena, moyo wangu uwazi. Mimi nipo hapa, Unioshe Bwana, moyo wangu uwazi. Mimi nipo hapa, uniguse Bwana, moyo wangu uwazi. Mimi nipo hapa, uniponye Bwana Mungu, moyo wangu uwazi.
Sakarabokonta, Father. Amina. Amina. Nataka tumwabudu Mungu akapela. Jofu, tuabudishe. Naomba tumwabudu watu wote. Tumwabudu Mungu akapela, lakini kwa kuzama. Zama, zama, zama. Karibu Jofu. Tumwabudu Mungu kwa mara ya kwanza leo bila vyombo kabisa. Lakini nataka tuzame. Lengo nini? Kwamba ruhusu fahamu wako, roho yako ingie rohoni, uanze kuzama. Karibu. Rikandabosiki Father. Sakarabosi. Sikarabosi. Samani, sio bila maiki, bila vyombo. Maiki tumia.
You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are